Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wacha niendelee kukuarifu na taarifa tu kidogo, alafu tuingie kwenye mahojiano ambayo tutakuwa nayo jioni hii ya leo. Wakulima kutoka nyanja mbalimbali humu nchini waliweza kufika katika shamba la Wambugu mjini Nyeri kuhudhuria siku ya wakulima na kutangamana na washikadau wengine katika sekta ya kilimo humu nchini. Mwanahabari mwenzangu Raquel Muigai aliweza kupata fursa ya kuhudhuria na alitutumia taarifa ifuatayo.
Ni dhahiri shahiri kuwa kilimo ndio uti wa uchumi nchini. Taswira hiyo ikionekana na idadi ya wakulima waliofika hapa mjini Nyeri kwa madhumuni ya kujifunza zaidi kuhusu kilimo. Baadhi yao wakijihami na kalamu na kitabu angalau kuweka kumbukumbu ya waliosoma.
Wana vifaa vingine, dawa za kutumia, halafu kuna dawa zile haziwezi kudhuru mtu kwa sababu pH yao iko chini, kunaweza tumia wakati wowote. Halafu hiyo ile nitakayosoma huku ndio nitakuwa nikifanya huko kwetu Kirinyaga.
Sahii nafanya greenhouse, nimepanda nyanya na hiyo nika harvest, lakini kuna magonjwa yenye ilidhuru sana. Nimekuja nijue magonjwa yake, na yenye niko nayo saa hizi ni capsicum.
Zaidi ya kampuni 150 ziliweza kufika hapa na kuwajuza waliofika kuhusu umuhimu wa bidhaa zao, wengi wao ikiwa ni jambo wanalofanya kila mwaka.
Actually, this is my third time, and we have been coming here to showcase canola. That is how it is planted and how the oil is extracted from the canola seeds.
Kenya is changing in terms of trends. Suddenly you see people asking for more cherry tomatoes. And not only the restaurants, but people buy it for the house to make a nice salad. And so we've introduced a lot of new cherry tomatoes. And actually, I think that the demand is much, much higher than actual production.
Wakulima humu nchini hupata changamoto ya kupata huduma kama hizi mashinani, na hivyo basi wengi hutegemea siku kama hizi kujinufaisha. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa kilimo katika kaunti ya Nyeri, Henry Kinyua, hilo ni jambo ambalo serikali ya kaunti inachukulia kwa uzito.
Tutakuwa na mikakati ya kuhakikisha tumeajiri wengine. Ya pili ni kuhakikisha kwamba wale wapo wamewezeshwa. Kuwezeshwa kwa njia ya magari, njia ya pikipiki na kuhakikisha wana mafuta ya gwede kuhakikisha kwenda kutembelea wakulima. Hiyo tunahakikisha kwamba inafanyika.
Kwa sasa wakulima watazidi kunufaika kutokana na maonyesho haya ambayo yanatarajiwa kukamilika hapo kesho. Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.